Zoezi la uchukuaji fomu za kuwania kuteuliwa kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar limeanza rasmi visiwani hapa. Mwanachama wa kwanza kufika katika ofisi kuu za CCM Zanzibar ni Mbwana Bakari Juma ambaye anakabidhiwa fomu za kugombea nafasi hiyo na katibu wa idara ya organization Carlos Nyimbo, na baadaye kueleza kile ambacho kimemsukuma yeye kugombea nafasi hiyo.
Ikitokea chama changu, Chama cha Mapinduzi, kitaridhia kunisimamisha kuwa mgombea pekee wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, na wananchi wa Zanzibar wakanichagua mimi nikawa rais wa Zanzibar, nitaangalia maslahi mapana sana kwa Tanzania nzima. Nitashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutetea maslahi ya Tanzania wote, kuhakikisha kwamba Tanzania tuna mtazamo sasa hivi tuifikishe katika uchumi wa kati, lakini mimi mtazamo wangu tuifikishe Tanzania katika iwe ni kituo cha biashara katika Afrika na Mashariki ya Kati.
Maandalizi ya fomu za kugombea urais wa Zanzibar mpaka urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari sisi ofisi yangu hapa kama ofisi kuu tumeshajiandaa vizuri tu, na kuanzia hii leo tarehe 15 mwezi wa 6 tuko tayari kuwapokea wote wanaotiania wanaotarajia kugombea nafasi hizo za urais wa Zanzibar. Tuko tayari kuwapokea kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 za jioni tutakuwepo hapa. Kwa hiyo wale ambao wako tayari basi tunawaruhusu waje ofisini, tutawapokea. Kama ana miadi, ana miadi au ama hana, yeye akija sisi tutampokea tu. Tumeshajiandaa vizuri tu.
Zoezi hili ambalo limeanza leo Juni 15 linatarajiwa kukamilika Juni 30 mwaka huu, ambapo mwanachama yeyote mwenye sifa za kugombea nafasi hii anajitokeza hapa na kuweza kutumia fursa yake ya kidemokrasia. Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.